Kwa Yakobo kutoka jina ndogo na kupata jina kubwa, mambo ngapi Yakobo alifanya inasababisha mtu atoke kwa jina ndogo na kwenda jina kubwa? Mambo saba. Kama unataka kutoka mdogo, jina ndogo ya biashara, jina ndogo ya utumishi, jina ndogo ya familia, jina ndogo ya kikazi, jina ndogo ya kihuduma, unataka kutoka kwa jina ndogo na uende kwa jina kubwa, lazima huyu mtu awe na sifa saba kubwa. Na bila hii sifa saba kubwa utabaki milele kuwa na jina ndogo. Turudilie andiko yetu tulisoma Jumatano, kitabu ya Mwanzo sura yake 25, kwa ajili ya kukomboa muda. Kukomboa muda inaweza anza 22 mpaka 34, lakini kwa ajili ya kukomboa muda soma tu 30 mpaka 34. Anzia 25, Mwanzo 25, tutasimama tusome neno ya Mungu, lakini soma 30 mpaka 34. Mimi nitajaribu kutafsiri yote.
Mwanzo 25:30 mpaka 34. Imeandikwa, nawe utaiweka mikate ya uonyeshao juu ya meza mbele yangu daima. Nawe fanya kinara cha taa cha dhahabu safi. 25.
Mwanzo 25:30. Unaanza kusoma Inasemaje?
30. Mwanzo 25:30 imeandikwa, nawe utaiweka mikate ya uonyeshao juu ya meza mbele yangu daima. Nawe fanya kinara cha taa cha dhahabu safi.
My Lord.
So,
Mwanzo 25:30.
Karibu ni tubu.
Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe tu chakula chekundu nile, kwa kuwa ninaazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu.
soma wapi?
Hello.
Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, niapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Hivyo.
Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza,
Hivyo sikia, hivyo arudilia, hivyo Esau,
Akaidharau.
akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
usiseme haki yake, hivyo Esau akadharau ukubwa wake. Kama mtu anataka, ni mapenzi ya Mungu tuwe big. Mapenzi ya Mungu ni kuwa na kanisa kubwa. Mapenzi ya Mungu ni kuwa na utumishi kubwa. Mapenzi ya Mungu ni kuwa na biashara kubwa. Mapenzi ya Mungu ni kuwa na familia. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Hapana kujifariji na tuvitu tudogo tudogo. Sasa katika maneno ya Mungu, kusudi mtu atoke small, kuwa mdogo na kwenda kuwa mkubwa, kunahitajika mambo saba kubwa. Jambo la kwanza, mahali tumetoka kusoma maandiko ni wakati saa Rebeka alikaa muda mrefu azaa, na madaktari wakatangaza iko tasa. Mume wake Isaka akafanya maombi. Na hii mara mingi tunaombea vitu mingi, lakini si sana mwanaume kuombea mwanamke na mwanamke kuombea na mwanaume. Uko na sana mwanaume ulaumu mwanamke na mwanamke ulaumu nani? Tunaombea vitu vingine yote, lakini mwanaume ulaumu mwanamke, mwanamke ulaumu mwanaume. Lakini huyu baba alikuwa na revelation, pale amlaumu mke wake, pale amlaumu mume wake, akaamua kuombea mke wake kusudi apate nini? Kwa sababu si makosa yake kujikuta iko tasa. Saa Rebeka hakufanya ujanja yote kusudi akuwe nani? Tasa, lakini akajipata tu iko tasa.
Alipoomba, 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 Mungu akajibu maombi yake. Rebeka akapata ujauzito. Lakini ujauzito ulipokuwa na kuwa, Biblia inasema mama akasikia ndani ya tumbo kuna vita, na mama akiwa anajua kabisa hii ujauzito ameipata kupitia maombi ya mume wake. Ombea mke wako, ombea mume wako, na ninakwambia umuombee akiwepo. Kuna maombi mbili, ukiwa naombea mke wako na ukiwa naombea mume wako. Kuna maombi ya aina ngapi? Maombi ya kwanza uombe akiwepo, lakini maombi ya pili uombe asiwepo. Maombi ya kwanza utaombee mume wako na utaombee mke wako akiwepo, na maombi ya pili utaombeaje mke wako na mume wako asiwepo? Kwa nini? Ninapotaka kuombea mke wangu akiwa nasikia, Baba nakushukuru kwa kunipa mke mzuri, ana tabia nzuri, mwanamke mtiifu. Bwana umuinue, umbariki, umfanikishe katika kila mambo yake. Mama anafurahi kwamba mume wake anamdhamini. Lakini hata nasema hiyo yote, yeye haukuoa malaika na haukuolewa na malaika. Umeolewa na nani? Na mtu. Hata malaika walileta shida mbinguni. Kwa mtu wote ana mapungufu. Wakati hata kuwepo, naombea yale mapungufu yake yote. Lakini kama mjinga unaombea, Baba nakushukuru unanipa mume, lakini huyu mume ana tabia mbaya, akiwa anasikia akiinuka na kuchapa kofi au kupigwa kwa jina ya Bwana, umepigwa katika ujinga wako mwenyewe. Ninapoombea mke wangu naongea tu yale mambo positive positive, akiwa anasikia, anasikia, anasikia raha, anaona huyu mume wangu ananidhamini, anaona huyu mke wangu ananidhamini, anasikia raha. Lakini anapokuwa haipo, yale mapungufu yake yote, ambia hata yuko mzuri lakini ana hasira, hata yuko mzuri ana kiburi, hata yuko mzuri maana hivi na hivi, Bwana nataka umbadilishe akuwe hivi akuwe. Sasa Isaka aliombea mke wake mambo mazuri, na yale mambo mazuri aliombea ikatokea. Lakini mama alipopata ujauzito, ndani ya tumbo kukaja vita. Mama akajua ujauzito haitokani na mume wake, lakini inatokana na nini? Na maombi. Na kitu chochote kimeanzishwa na maombi kinaendelezwa na nini? Na kinamalizwa na nini? Na maombi. Lakini mara mingi watu wanapoanza kitu wanaanza na maombi, matokeo ikitoka watu wanatoroka nini? Wanatoroka maombi. Na tumewaona wengi, kuna wengi. Nilikuwa nawashuhudia hapa Jumapili sasa, kuna watu tuombee mpaka leo hata simu yangu hawajibu. Tulianza na maombi vizuri, mamilioni kakuja vizuri, lakini kiisha kupata mamilioni, stori ya maombi imefanya nini? Imeisha. Unajua tungepata fungu ya 10 kama hatuko hapo, ile mamilioni ya euro ya pound yenyewe ilipatikana kule, tungepata fungu yake ya 10. Kama saa zingine hata hao wana praise, kama tumetafutia kabajaji fulani wa kwenda pembeni. Sasa Biblia inasema mama kwa sababu anajua mimba imetokana na maombi, kwa sababu wametumia madaktari, mume wake amefanya kila kitu, never. Lakini walipoenda kwa prayer, Mungu akajibu. Sasa kuna tatizo inatokana na ujauzito. Sasa haihitaji kupelekwa kwa njia nyingine, inahitaji tu kupelekwa kwa nini? Kwa maombi. Akaenda mbele ya Mungu kumuuliza Mungu, akamwambia, mbona nilikuwa nimekubaliana na haya, lakini baada ya kupata mimba nikafurahi, lakini tena ndani ya tumbo kunakuwa vita. Naelewa hakuna mimba ingine yote imewahi kusikia kuna nini, kuna vita ndani ya tumbo. Mungu akamwambia ni mataifa mbili iko ndani ya tumbo yako, mdogo atakuwa mkubwa. Mungu anataka watu wakuwe nini? Wakubwa. Haiko kujiinua, haiko kujifanya. Mtu kutaka kuwa mkubwa ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Lakini lazima mtu akuwe mkubwa sawasawa na maneno ya nani? Ya Mungu. Na mkubwa atakuwa mdogo. Nilikwambia mimba inasikia.
Akasikia, Yakobo akasikia. Unisikilize. Na wanaposikia hapo, kwa sababu ni Mungu amesema, wote wanahitaji kusudi wakuwe wakubwa, waifanye sawasawa na kitu inaitwa nini? Neno la Mungu, logos. Na kwa wao, wakati wao wa kuzaliwa, kusudi mtu akuwe mkubwa, ilihitaji atoke akuwe mzaliwa wangapi? Wa kwanza. Wakang'ang'ana. Yakobo alikuwa anatafuta kila njia, kila mbinu atoke mkubwa, akashika brada yake, ikashindikana. Walipozaliwa, walipoendelea kugrow, usubuhi, mchana, jioni, Yakobo iko nafikiria tu, yeye anataka kuwa nani? Mkubwa. Imefeli mara ya kwanza. Na inaweza kuwezekana ulijaribu kwa njia kusudi uwe big, imefeli, lakini hapana kukata tamaa. Akasubiria siku ingine, anatengeneza chakula, kaka yake anatoka kwa pori, anamkuta ametengeneza chakula, anamuomba chakula. Kwa kuonesha kwa akili ya Yakobo na mawazo ya Yakobo, hakuwa anafikiria vitu ngapi? Mbili. Alikuwa anafikiria kitu ngapi? Moja. Vipi nitakuwa big? Vipi kanisa yetu itakuwa kubwa? Vipi huduma yetu itakuwa kubwa? Vipi familia yetu itakuwa kubwa? Vipi biashara yetu? Hiyo ndio mawazo ya Yakobo asubuhi, mchana, jioni. Unajua mtu yuko anafikiria mambo kama hiyo, haiko distracted. Kaka yake alipomuomba chakula, akuleta mawazo mbili, akaleta tu mawazo ngapi? Mmoja. Biblia inasema kwa wingi wa maneno ndani ya moyo ndio kinywa inafanya nini? Kwa vitu vilivyokuwa na jaa ndani ya moyo ya Yakobo, alikuwa anafikiria tu vile atakuwa nini? Mkubwa. Na kaka aliposema chakula iko nini, mimi ukubwa naenda nao wapi? Akauza. Kwa hiyo kwa mtu kutaka kuwa mkubwa, kitu ya kwanza ilisababisha Yakobo kuwa mkubwa, kwa sababu Esau ndio alipaswa kuwa mkubwa, lakini alizaliwa wa kwanza, lakini ndani ya moyo wake hakuwa na matamanio ya kuwa nani? Mkubwa. Na huyu aliyezaliwa wa pili, asubuhi, mchana, jioni, usiku, yeye alikuwa anafikiria vile atakuwa nani? Mkubwa. Kwa kitu ya kwanza, kama mtu anataka kutoka small na kwenda big, inategemea matamanio ya moyo ya nani? Ya mtu. Hata kama Mungu angetaka kukufanya mkubwa, lakini matamanio ya moyo wako inataka mambo madogo, hauweze kuwa mkubwa hata siku. Na hata kama hakukuwa mpango yoyote ukuwe mkubwa, lakini kama matamanio ya moyo wako inataka mambo manini? Makubwa, mbingu itakupeleka kwa mambo manini? Makubwa. Kwa hiyo ningependa kukuambia asubuhi, mchana, na mara mingi Mungu anapoongea na sisi tuko chini kwa mambo manini? Madogo, kwa mambo ya upuuzi. Angalia kanisa yetu ingali ndogo, iko chini, lakini hata tuko chini, akili yetu, mawazo yetu, mipango yetu, tunafikiria mambo manini? Makubwa. Inaweza kuwezekana uwe na kitu siwe na kitu, lakini mbingu inataka ndani ya moyo wetu, asubuhi, mchana, jioni, usiku, tufikirie mambo manini? Makubwa. Na wale tulianza nao zamani wanajua stori ya mafundisho ya maombi ya tajiri na maombi ya maskini Lazaro. Tajiri na maskini Lazaro wote walikuwa kanisa moja. Tajiri na maskini Lazaro wote walikuwa na mchungaji mmoja. Tajiri na maskini Lazaro wote walikuwa na Mungu mmoja. Lakini Lazaro alipokuwa duniani anaishi maisha ya kuombaomba, maisha ya shida, na anamuona tajiri ndugu yake, wanaabudu kanisa ngapi? Mmoja. Wanaabudu Mungu ngapi? Mmoja. Wana mchungaji mmoja, mmoja. Lakini maisha ya watu mbili haifanane kabisa. Hiyo inaandikwa katika kitabu ya Luka 16 kuanzia mstari wa 19 mpaka 21. Na Biblia inasema kila asubuhi Lazaro alikuwa anaenda kwa nyumba ya nani? Ya tajiri. Uko na nini? Ni ndugu yake. Nyumba ya matajiri haifunguliwe maskini kwa sababu kuna umbwa. Uko na leo? Geti inafungwa. Uko na leo? Lakini kwa nini Lazaro alikuwa anafunguliwa kwa tajiri? Kwa sababu wanaabudu Mungu mmoja kwa kanisa moja na mchungaji mmoja.
Anapobisha kwa geti, wanaenda kumwambia tajiri, waambia ndugu yako katika Kristo iko kwa mlango, wanamfungulia geti. Lazaro alipofika kwa ndugu yake tajiri, anaona nyumba tajiri anaishi. Lazaro alipofika kwa ndugu yake tajiri, anaona chakula anaokula kwa anasa. Lazaro alipofika kwa ndugu yake tajiri, anaona mavazi ya bei ghali anayovaa. Lazaro alipofika kwa ndugu yake tajiri, anaona magari tajiri anatembelea. Lakini Biblia inasema mstari wa 21, Lazaro hakutaka vile vyote. Lazaro alitamani kula makombo inaanguka kwa meza ya nani? Ya tajiri. Na kile Lazaro alitaka hicho hicho ndio Lazaro alifanya nini? Alichokipata. Elewa, Lazaro hakuwa na uwezo ya kununua vitu ya bei ghali, na Lazaro hakuwa na uwezo ya kununua vitu ya bei nini chini, kwa sababu hakuwa na chochote, lakini moyo wake ulitamani kula makombo. Makombo ni kusema second hand, vitu vimetumiwa na watu wengine, nguo ya mitumba, chakula ya mitumba, gari ya mitumba, mavazi ya mitumba. Hiyo ndio yeye alitaka, na kile alitaka alikipata. Na Yesu kwa kumponya mtu alikuwa anamuuliza mtu, wataka nikufanyie nini? Na wakati wote ndani ya moyo wa mtu, mtu anatamani mambo madogo, hawezi kufikia mambo makubwa. Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu ya Zaburi 20 mstari wa 4 wa 5, Mungu hutimiza matamanio ya mioyo yetu. Kama mtu anataka mambo makubwa, Mungu anampeleka kwa mambo makubwa. Na Esau hata alizaliwa mkubwa, lakini yeye anataka tu vitu tu nini tudogo, anataka anapata dengu, chapati, hiyo ndio anataka. Mwisho ya siku alipata hiyo vitu vidogo yeye alitaka. Kwa hivyo kama anataka kuwa mbigi kutoka chini kwenda juu, angalia, Yakobo alikuwa anataka kuwa juu, hana sifa kwa sababu amezaliwa mzaliwa wa ngapi? Wa pili, hana sifa, lakini ndani ya moyo yake yeye anataka kuwa nani? Big. Na inawezekana kabisa huna sifa, hauna kipaji kubwa, hauna biashara kubwa, hujawahi kusoma sana, hujawahi kusafiri sana, lakini kama ndio matamanio yako, mbingu itakufikisha pale. Kama unataka kuwa mkubwa, Mungu atakupeleka kuwa mkubwa. Hiyo ni pointi ya kwanza, niko naifanya in short, lakini nitaifundisha kwa ukubwa baadaye. Pointi ya pili, unasikiliza, kwa kuwa mkubwa, ukisoma hiyo andiko, Biblia inasema Esau alitoka kwa msitu, amewinda nyama na amepata nyama. Si kwamba hakupata nyama, sema alipata nyama. Na elewa, kama Esau angetengeneza supu ya nyama na supu ya dengu ya Yakobo, unafikiri supu gani ingekuwa mzuri? Ha? Supu ya nyama. Lakini kwa nini Yakobo, Esau anataka supu ya dengu, anakataa kutaka supu ya nyama, akiwa najua vizuri kabisa supu ya nyama ni supu nzuri kusipa supu ya nini? Unajua shida ya Esau ilikuwa wapi? Aliona, alitaka kitu kiko tayari. Akaona hiyo muda sasa aende kuteka takuni, atengeneze, apike, itachukua muda mrefu. Sasa yeye anataka tu kitu kenye kiko nini? Angalia, aweze kuwa big na vitu iko tayari, lazima uvifanyie kazi. Hawezi kuwa mkubwa na vitu vyenyewe viko nini tayari. Uliza wakina Reginald Mengi marehemu, uliza wakina huyu wa Simba nina wa Yanga nina Modern no Yanga Azam, uwaulize kwa wao kufika pale. Sasa mtu wote mwenyewe anataka vya sasa aweze kuwa mkubwa. Mtu mwenyewe anataka kila akute kila kitu kiko tayari. Anataka biashara ianze mamilioni kubwa, milioni.
From zero, ukiweka biashara baada ya miezi 6 hautakuwa na chochote, kwa sababu ni kitu haujui imetokea wapi, imeanzia wapi. Kama mtu anataka kuwa mkubwa, inahitaji aifanyie kazi ya kuwa nani? Mkubwa. Lakini Esau akakataa kwenda kuchukua kuni, Esau akakataa kwenda kuwasha moto, Esau akakataa kutengeneza kupiga, lakini Yakobo akakubali, afadhali alale njaa, lakini apate vitu ya siku ya nini, anaifanyia kazi. Ukubwa haipatikani mara moja. Kama unataka ukubwa ya mara moja, enda kwa shetani, utaipata, na kesho baba yako atakufa. Utaipata na kesho watoto wako watakufa. Utaipata kesho yake familia itaharibika. Lakini ukubwa wa kiungu lazima Esau ilihitaji apige nini? Chakula yake. Angemaliza kupiga chakula yake, hata kama supu ya mdogo yake ilikuwa ya dengu, ilikuwa ya kwanza, baada ya chakula yake kuiva, watu wote wangetamani supu ya nani? Ya Esau. Na kuna watu wanaiyo upako sana. Nimekutana na watu yanataka kukua kwa kitu kenye kiko tayari, kitu kenye hakiko tayari, haiko tayari. Yeye anataka akute kila kitu kiko tayari, ndio anajiingiza, na akiona kitu yote kwa hataki, kwa sababu anaona ina kazi mrefu, kwa hii kuwa itachukua muda mrefu, itachukua muda mrefu, itachukua muda mrefu. Yeye anataka kuweka, lakini kile kenye kilishakuwa tayari. Waswahili wanasema ukiona vinaelea vimefanya nini? Kuna watu wanasababisha hiyo kitu kuwa tayari. Kama chakula ya Yakobo ilikuwa tayari, haikutoka kwa hewa tu, ni Yakobo alitengeneza nini? Chakula, alifanyia kazi. Sasa Esau hakuwa na sababu ya kutamani kitu mwingine amefanyia kazi, alipasha kufanyia yeye mwenyewe nini? Kazi. Hauwezi kutoka mkubwa tunaamka kesho nakuwa mkubwa, haiwezekani. Ndoto ya mchana. Hapa kesho nataka kuwa mnono. Kama unataka kuwa kama unisikilize, na kama unataka kuwa mkubwa ina maandalizi kubwa, na kama unataka kuwa mdogo ina tumaandalizi kidogo tudogo. Na watu wanataka vitu ya haraka haraka, vitu ya haraka haraka, vitu ya haraka haraka, vitu ya dakika 2, vitu ya dakika. Angalia, ukisomea udaktari, tuseme tuanze leo shule, mimi na Pastor Daniel, mimi naenda kusoma daktari na Pastor Daniel anataka kusoma kwa kapel au dereva wa gari. Baada ya miezi ngapi Daniel atakuwa amehitimu? Miezi 3. Na baada ya mwezi 6 anaanza kula mshahara, analipwa mahali fulani, anaajiriwa. Lakini huyu daktari hata ndoto hajafikiria. Iko na pambana darasa la kwanza, iko na pambana darasa la pili, iko na pambana darasa la tatu, na unaweza kuchukia, lakini mwisho ya siku kule mbele daktari atakuwa big kushinda nani? Dereva. Kama unataka kuwa mkubwa kwa biashara, ukianza unafungua kibanda leo, unaona kuna kibanda pale ng'ambo, ukifungua yako hapa leo, ukianza kufikiri utanunuliwa kama yeye, utaacha hiyo biashara. Kwa sababu yeye amejijengea jina kwa muda mrefu. Najua shida ya watu wengi wanapoanza kitu wanataka iwe kama ya fulani, lakini si ujiulize hiyo fulani imemchukua muda gani mpaka hiyo kitu ifanye nini, ijulikane, ipate jina, itambulike. Wakati wote utaanza kulinganisha kitu yako mpya na kitu kimekaa kitambo, utavunjika moyo, utakata tamaa, utaona kama Mungu hakusikii, utaona kama hiyo kitu haina maana. Sasa Esau alikataa kutengeneza, lakini Yakobo alitengeneza na anasubiria, wanaikula iko nasubiria nini? Ukubwa. Kwa hivyo ukubwa haipatikani haraka, ukubwa wa shetani ndio inapatikana haraka. Lakini Biblia inasema katika kitabu ya Methali 10:22, ni baraka kutoka Mungu peke yake haifuatwe na laana. Kama shetani atakubariki na mkono wa kulia, atakunyang'anya na mkono wa kushoto, na atakunyang'anya kidogo, atakunyang'anya kila kitu.
Na kukuacha pabaya zaidi. Kwa hiyo kama tunataka kufikiria kutaka ukubwa, lazima tufanyie ukubwa nini? Kazi. Nataka kuwa mkubwa kibiashara, na moja ya pepo kubwa hapa, na hii pepo iko Kongo, hii moja ya pepo kubwa hapa Dar es Salaam Tanzania, na ni moja ya pepo kubwa Kongo. Watu wanataka kuwa matajiri, lakini nilikuja leo mapema kabla ya saa 3 nilikuwa unakuta maduka yote yanafungwa. Utakuwaje tajiri kwa kufungua duka saa hii? Unakuwaje tajiri unafungua duka saa hii? Enda Nairobi. Nairobi saa 12 asubuhi maduka iko wazi, saa 5 ya mchana maduka iko wazi, kila kitu iko wazi. Saa 12 kila kitu iko wazi, saa 3 ya usiku kila kitu iko wazi, saa 6 ya usiku kila kitu iko wazi, saa 8 ya usiku kila kitu iko wazi. Hasa kwa sababu anajikomiti kwa hiyo kitu, anajitoa. Lazima ukubwa inafanyiwa nini? Kazi. Na ukienda kwa kitu yote unataka kuwa mkubwa bila kufanyia kazi, hautaenda mbali, hautafika mbali. Na ndio kitu ilimuumiza Esau. Alitaka akule dengu vitu ya watu haraka haraka na bado abaki kuwa nani? Mkubwa. Lakini Yakobo akakubali kuipoteza, apoteze hiyo vitu kidogo kusudi aweze kupata vitu vinini? Vikubwa. Kwa hiyo number one, lazima wewe mtu asubuhi, mchana, jioni uwe na matamanio ya kuwa nani? Great. Nataka kuwa mtu mkubwa kwa kitu fulani. Na kama utakuwa mkubwa ukifa, jina yako mara moja inafanya nini? Ina disappear. Lakini leo tunaongelea Ibrahim, tunaongelea Isaka, tunaongelea Yakobo kwa sababu walikuwa watu wa nini? Wakubwa. Kama mtu uko mkubwa, ukifa hata baada ya wiki moja watu wanakusahau. Kila mtu anakusahau kabisa. Lakini kusudi jina ya mtu ibaki, lazima mtu afikie kuwa nani? Mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu, Mungu anataka watu wakuwe wa nini? Big. Kwa chochote. Kuna microphone iko wazi hapa. Kwa chochote kile mtu iko nafanya, Mungu anataka awe big. Namba 3, unasikiliza vizuri. Nasema kuna mambo saba. Kuna mambo saba inasababisha mtu atoke kuwa mdogo. Vitu ya hapo kwa hapo haviwezi kukufanya kuwa mkubwa, lakini ni vitu vinafanya nini? Vinatengenezwa kimoja baada ya. Na vitu yote naanzaka na nguvu zaidi, haina foundation, inakufaka pia mara moja, inakosa msingi. Kwa kama tunataka ukubwa, tukubali kwamba ukubwa inafanyiwa kazi. Hata Yesu akawaambia wanafunzi wake, mwenyewe anataka kuwa mkubwa kati yenu akuwe nani? Mtumishi. Acha ile udogo, awe mtumishi. Kwa afanyie hayo kazi, aifanyie kazi. Ukubwa inafanyiwa kazi. Sasa ukubwa ya makanisa mara mingi watu hawaifanyie kazi, anataka tu kuwa kiongozi wa fulani na afanye kazi. Sasa anakuwa chief, wewe panga pale, wewe fanye wewe. Sasa ile sio ukubwa. Ukubwa lazima uifanyie nini? Kazi. Lazima kile unafikiria kuwa big kwanza, kile unafikiria kwamba hiki ndio Mungu amesema, mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mwinjilisti, mimi ni mtume, mimi ni nabii, mimi ni mwanasiasa, lazima uifanyie nini? Kazi. Na chochote kile ukuifanyia kazi, ukitaka kuipata mara moja, na kushauri uende kwa waganga. Lakini utapoenda kwa waganga ujue utaipata kwa wiki moja. Baba atafanya nini? Atakufa. Mama atafanya nini? Atakufa. Utamaliza familia yako yote, kama mtu kwa jina yake Michael Jackson alimaliza familia yake. Sio Michael Jackson alikuwa mwanamuziki, ni kaka zake wote walikuwa musician. Lakini yeye akataka kuwa na yeye mdogo, last born, akataka kuwa mkubwa. Na alipoenda kwa nguvu ya bila, akamwambia auze familia yake, kwa sababu familia yote ilikuwa kipaji ya kuimba, wauze wote ndio yeye aichukue.
Ndugu yake wakabaki tu kama vitu mwanya, watu tu wako, lakini hawana mwelekeo, wanamtegemea yeye, kawauza wote, wamebaki hawana kitu. Na ule mwenye alichukua kila kitu amefanya nini? Amekufa, kila kitu, manyumba, everything, yote imeuzwa, yote yote. Kwa lazima number one, asubuhi, mchana, jioni, usiku, kuwe na picha, kusiwe na picha, kuwe na dalili, kusiwe na dalili. Kwa mioyo yetu tunahitaji tu kuwa na matamanio ya vitu vinini vikubwa. That is first. Lakini namba two, tukisha kuwa na matamanio makubwa, tuepuke roho, tuepuke roho ya mtu anaitwa jina yake nani? Esau. Anataka akute kila kitu kiko nini tayari, asifanye kazi yoyote, asishughulike kwa chochote. Anataka tabia. Mtu yoyote anayetaka kuwa na tabia ya Esau aweze, inaandaliwa, inatengenezwa, inashughulikiwa. Naanza hatua moja baada ya nyingine, nachukua hatua ya pili, nachukua hatua ya tatu, nachukua hatua ya nne. Hii nyumba kwa kusimama hivi ilianza hatua ya kwanza. Kwanza walianza kutafuta pesa ya kununua kiwanja. Walipopata pesa, saa zingine kiwanja haikuwa inapatikana, baadaye kiwanja ikawa kupatikana pesa, kisha pata pesa kiwanja, walitafuta pesa ya kwanza kujenga, kisha pesa. Mnaona hao nyinyi mnakuja wapi hapa? Mtaona hapa kulikuwa hivi, lakini hawa wanajua ni sisi tumefunga huko. Hapa kulikuwa wazi, ni kweli hapa? Ni hatua. Hapa kulikuwa wazi, hakukuwa kitu yoyote hapa, kulikuwa kote wazi, kwa empty wazi, ni sisi tumefunga. Sasa kwa hivyo kama tunatarajia unataka kuwa mwanamuziki mkubwa, unataka kuwa mhubiri mkubwa, unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, unataka kuwa na familia kubwa, lazima inaandaliwa, inatengenezwa polepole. Na ukitaka tu vitu vyenye viko tayari hautavipataka, vitakuwa na masharti, kwa sababu vile vitu viko tayari vimetengenezwa na mtu mwingine, ameifanyia gharama, ameilipia gharama, ameifanyia gharama. Na wewe fanya gharama kwa kile kitu naamini kwamba ndio Mungu anakuita kuwa big, kwamba mimi ni mhubiri, mimi ni mwimbaji, mimi mfanyabiashara, mimi ni hiki. Naanza nayo. Hata tunataka mambo makubwa, lakini naanza na hatua ya ngapi? Ya kwanza. Najua Biblia inasema tusidharau mwanzo nini mdogo. Tunadharau mtu mwenye afanye chochote, lakini ukiona mtu anaanza na akiwa na mafikiri ndani ya akili yake, anafikiria mambo manini makubwa, kule siku ya mbele wataanza mwende pale kule kanisa hili inaanza kuonekana. Angalia Catholic, msikilize, sisi makanisa yote duniani tunateseka, lakini mnajua kanisa yenyewe iteseke duniani? Mnajua kanisa Catholic? Mnajua kwa nini? Mnajua kwa nini hawateseki? Catholic dunia nzima hainunuake shamba kiwanja. Serikali yote dunia nzima inawapatiaka viwanja bure, iwe Marekani iwe Ulaya. Hii ukiona kanisa Catholic mahali pote jenga hawanunui, sema vitu ya maendeleo, lakini uwanja ya kanisa hawanunui, wanapewa na serikali bure. Lakini wao walianza mwaka 365 kisha Yesu kuzaliwa. Ndio wao walianza, wakaanza polepole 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 polepole, wakaifanyia kazi, wakajijengea nini jina. Na kwa sababu kila serikali sasa inaiogopa, wana pesa, wana nguvu, wana ushawishi wa kiasi. Na pope huyo pope si tu kiongozi wa dini, ni rais wa nchi. Vatican ni nchi, na ndio kila mahali anaenda apokelewa na viongozi wa kidini, lakini anapokelewa na marais kwa sababu ni rais. Hapa Dar es Salaam tuna ubalozi wa Roma na tuna ubalozi ya Vatican. Ukienda Roma, ukifika Italy, unaingia Italy unapiga visa. Ukitaka kutoka Italy kuingia Vatican unapiga visa.
Italy kuna pesa ya Italy, Vatican kuna pesa ya Vatican, Italy kuna majela, Vatican kuna jela wanafunga. Sasa Waswahili ndio wanasema ukiona vinaelea elewa vimefanya nini, vina mahali vimeshughulikiwa, vimetengenezwa, vimetengenezwa, vimetengenezwa. Kuna mahali moja hapa sitataka kusema nani alinionyesha. Siku moja huku chini Mbezi, chini Mbezi, Mbezi Beach huku. Nisikia kizunguzungu nachoka. Nikapelekwa bwana tengene nini? Tende wanachanga, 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 walichanga kama vitu ngapi? Akamwambia nilipokunywa karibu niseme lugha. Nasikia baridi. Nasikia, lakini ni bei ghali. Na kwa nini wanaweka bei ghali? Wanaifanyia kazi tofauti na vile wengine wanaifanya kazi. Na sisi tuna uwezo ya kuwa na kanisa kubwa, tuna uwezo ya kuwa na biashara kubwa, tuna uwezo ya kuwa na watu wakiwa na makampuni kwa hii kanisa. Lakini vitu kubwa si vitu ya hapo kwa hapo, sio vitu ya hapo kwa hapo. Vitu yote ya hapo kwa hapo haiwezi kukupeleka mahali popote. Vitu yote ya hapo kwa hapo haiwezi kukufikisha mahali popote. Never. Lazima muifanyie kazi, muifanyie kazi, tupambane. Wakati Yakobo alikuwa anapiga supu yake, mzee alikuwa kule porini, alianza na kitu ya kwanza kuosha deni, kutia moto na mpaka ikaiva. Na yeye ilikuwa tu afike pahali atamani kitu uko tayari, aanze kushughulika na yeye kufanyia yake nini kazi. Najua mmeona tangu tuanze hii kanisa, wao wananijua, huyu anajua. Before kuwa na hii kanisa, mimi ni mtu wa masafari, ninasafiri na nchi mbalimbali. Lakini tangu tuanze hii kazi, kwa sababu siyaone napata picha, mmenikuta nakaa sitoki. Lakini mimi ni mtu nasafiri na nchi mbalimbali. Lakini hii kazi tangu tumeanza, kwa sababu ni mwanzo, ndio kinawekwa jikoni na hatuhitaji kukitoa haraka hakijaivya watu hawatakula. Lakini itapofika tunaanza kufikisha watu 200, watu 250, tunaanza kuwa na watumishi 30 au 20 wenye kanisa na wahudumia wakuja hapa kufanya kazi every day. Mtaona mimi nasafiri, mtaniona napotea. Najua kwa sababu kila kitu kimekuwa tayari, kila kitu kimefanya nini, kimeiva. Nasema kwa mtu kutoka small kuwa big inahitaji mambo ngapi? 7. Na nipende nikwambie leo hapa, napenda Jumapili nikokote hiyo nyingine mambo yote 5, na kisha Jumatano tuanze semina ya Pasaka. Tunataka kutoka small. Maombi ya Yabesi akafanya maombi na haikukuwa dhambi. Akasema Bwana naomba upanue nini? Anataka kuwa big. Ni maombi. Ni maombi. Hapana, msituletee huko kiongozi wa ibada huko. Biblia inasema wawili au watatu. Hiyo ni maombi ya kujifariji ya upuuzi. Haina maana. Itatupeleka. Sisi tunataka kuwa na watu wengi. Tunataka kuwa na kanisa kubwa. Tunataka kuwa na washirika wenyewe, si vibanda. Wana makampuni. Wale wana makampuni baba yao ni nani? Wana miguu tatu, wana vichwa mbili. Sasa kama ana miguu mbili kama mimi, kwa nini na mimi siwe na kampuni? Kama ana kichwa moja kama ni, kwa nini na mimi sikuwe? Nitaogopa mtu kuwa na kitu wakati namuona yuko na miguu sita, hapo naifunga mikono. Nasema amezidi miguu. Nitaogopa mtu nikimuona yuko na vichwa tano, hapo tasema basi huyo ni extra. Nitaogopa mtu kama yuko na mapua, matundu ya mapua 4, hapo sitafanana. Lakini akiwa na mbili tu kama niko na tapambana. Kwa na acha nikushangaze, zaidi ya watu 80% duniani waliopata majina ni watu walitoka kwa background yenye haina jina. Ni watu wenyewe walitoka background, familia yenye haijulikani, ni watu wenye hawajulikani.
Yesu alipata jina kubwa kupita majina, lakini akatoka kwa familia yenyewe ifanye nini? Haijulikani. Nikianza tu kutajia hata watu wa sasa dakika hii, nikianza utashtuka, watu wenyewe wako wanaongoza dunia kwa pesa, watu wenyewe wanaongoza dunia kwa maarufu. Trump, mna historia ya Trump? Trump si mtu wa familia tajiri, hapana. Trump ni mtu wa familia ya kawaida, zero zero. Baba yake hakuwa kitu, mama yake hakuwa kitu, wanapambana wanapambana. Sasa hakuamka tu siku moja na kuwa vile. Lazima kama unataka viumbe, kama unaona unataka vielewe, lazima vifanye nini? Viundwe. Tukenda wachezaji mipira, tukenda wafanyabiashara, tukenda watu wote, isipokuwa kwa maneno ya Mungu tu. Na ndio maana maneno ya Mungu ina Wakristo wengi wavivu, wanataka kila kitu miracle miracle, lakini mwanzo wa kuipata. Unajua kwa nini? Alitaka kupata kwa njia ya bure, arizi tu ukoelewa, atoke mzaliwa wa kwanza mara moja, mara ya baba, mara yote ya baba inakuwa nini? Hakuifanyia kazi yoyote, ipate bure. Namba tu akaona auze supu ya dengu, atumie ujanja kidogo tu apate vitu.